Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulea Kurasa kwa hili. Kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni jijini Dar es Salaam, wakazi wa Mwananyamala mtaa wa Mbuyuni wameuomba uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuliondoa bomba la maji taka lililojengwa ndani ya mtaro wa maji kwa kuwa linasababisha adha mbalimbali kwa wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wa Mwananyamala mtaa wa Mbuyuni wameeleza kuwa bomba hilo la maji taka lililojengwa ndani ya mtaro wa maji limekuwa likisababisha kero mbalimbali kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwemo kusambaa kwa kinyesi kinachotoka ndani ya bomba hilo hususan wakati wa mvua.
Hapo ulipo tu mtaro wenyewe haukutengenezwa unavyostahili. Maji mvua ikinyesha kidogo tu maji yanaingia ndani. Leo hii tunaikuta libomba limeingia tena. Mvua ilionyesha juzi tu kidogo, maji yameanza kurudi nyuma na hapo nje kukawa na harufu mbaya.
Hasa na maji ya mtaro ambao wameuchimba ni mtaro mfupi. Kwa hiyo mvua zikinyesha maji mengi yote yanaingia vyumbani. Juzi kati wamepitisha bomba, bomba hilo linatoa maji machafu, kinyesi, afu sisi tuna watoto wadogo.
Diwani wetu ndo alikuja alisimama hapa mwanzo wa mchana mpaka usiku bomba linajengwa. Mwenyekiti tumemfikishia malalamiko haya, lakini mwenyekiti wetu naye hatumuelewi, kwa hatujajua kama diwani na mwenyekiti la kwao moja au diwani yeye peke yake au mwenyekiti imekuwaje, kwa sababu tushawaambia tunaumia.
Sasa mimi siwezi kwenda ngazi za juu kwenda kwa diwani wakati na mwenyekiti wangu wa mtaa. Kwambia mwenyekiti hapa bana swala tutalifanyia kazi. Mimi kwa wananchi wa Nigasi. Mvua kidogo wananchi hawapo. Hapa leo wamepungua. Wanakuja nyumba zote. Wewe ndio mjumbe wetu kuchagua na kweli umenichagua mimi, wameelewa mvua na mimi nikaelewa, mimi natekelezea. Nikimfuata mwenyekiti najibu na kujibu.
Tuendelee na Kurasa. Imebainika kuwa ukosefu wa elimu juu ya utambuzi wa fistula kwa wanawake miongoni mwa jamii hapa nchini bado ni tatizo linalochangia kuendelea kuwepo kwa ugonjwa huo pamoja na kuchelewa kupata matibabu, hali inayohatarisha afya zao. Wakizungumza ndani ya kambi ya upasuaji wa fistula katika hospitali ya Kivulini Maternity mkoani Arusha, baadhi ya wanawake waliopata huduma ya upasuaji wanaeleza namna watakavyokuwa mabalozi kwa wengine baada ya kurejea katika hali ya kawaida na kuomba kupatiwa elimu zaidi.
Kwa hawa tulioko nao hapa penyewe, na sote tunapeana matumaini kwamba tutaenda kupona, maana sijarudi nyumbani ili niwatangazie wengine wale ambao wana ugonjwa kama huu kwamba huduma ipo bure.
Japokuwa sijatolewa mpira, lakini mkojo siuoni jamani, namshukuru Mwenyezi Mungu amesaidia kwa kweli. Miaka 15 nilizozimaliza we ha, nimeteseka mpaka kiasi.
Tunatambua kwamba huduma za uzazi zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa, lakini kupatikana kwa wagonjwa, kwa mfano kwa wiki hii tumefanya upasuaji kwa wagonjwa takriban 40. Ni idadi kubwa, na hiyo inatuonyesha kwamba pamoja na kwamba huduma za uzazi zimeboreshwa, lakini bado tuna changamoto ya fistula.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Ukombozi wameiomba serikali kuwasaidia kuondokana na kero ya maji ambao wanakutana nayo kwa takriban miezi mitatu katika eneo lao la kata ya Saranga manispaa ya Ubungo. Wakizungumza na EATV wanasema kuwa kuna muda inafika wanaona magari ya mamlaka za maji zenyewe ndio zinaleta maji na kuwauzia tena kwa bei ya juu, hivyo kuiomba serikali kuingilia kati suala hilo la maji.
Sijui DAWASA wanakuwa wana mipango gani? Wananchi walifika mahali kudai pengine kwa sababu tunaona kuna magari ya maji. Utakuta gari limeandikwa DAWASA. Sasa wananchi tunafika mahali tunajiuliza kwamba je, haya maji, magari haya yanauza maji ni mradi wa DAWASA au ni namna gani? Sasa ukiwauliza wanakuambia ni changamoto ya chanzo cha maji.
Kweli tuna mabomba, lakini yale mabomba tumekiwa kama tunapiga nayo picha, maji hatupati kwa wakati. Unakuta maji sio yakatoka leo tukakata ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja na wiki mbili tatu mbele. Kiufupi changamoto zipo nyingi Saranga. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia, sisi kama mama wenzio tuna kero huku kwetu Ukombozi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumanne ya leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.